Ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper.
Tena imetoka kwa ushauri sasa hivi.
Wale ni wapenzi walikuwa, lakini ni mke na mume. Kwetu sisi tumebakia na story kwamba wawili hao sasa hivi hawapo pamoja.
Nimetoka kwa story, yani kwamba fundo sasa hivi nimewapa funzo zuri.
taarifa.
Ulikuwa nao leo.
Yaani sasa hivi si hatua nyingi kwa sababu nilikuwa naongea na Jacqueline Wolper.
Ndio.
Jacqueline Wolper na anarudia tena kupitia Global hapa.
Ndio.
Najua anatazamwa duniani kote. Jackie asiwe mwepesi wa sikio kulitia pamba. Lakini wakati anajua hiyo pamba imeloa. Kuna mawili, kuna kuitoa kwa kidole ikatoka au ukatumia kitu ndio ukaitoa. Sasa kwenye kutumia kitu ndio kuna kazi kubwa. Kwa sababu utatumia muda mwingine hadi mkasi ili uilete ile pamba nje. Kipindi hiko bila kujua kuna athari unachubua sikio lako. Nimemwomba leo Jacqueline Wolper na nikampigia hadi magoti. Sawa, na napiga magoti tena hapa Global.
Ndio.
Kwa kumwomba Jackie asiwe za mwamwa. Jackie, haya magoti nakupigia hapa Global. Usiwe za mwamwa. Wewe ndo unayejua historia ya Lichi, uzuri wa Lichi, utamu wa Lichi, uchungu wa Lichi. Jacqueline Wolper, sasa hivi watakuja watu wengi kama vile mashahidi wa Yehova. Kila mtu atajifanyia mwema kukupa ushauri, kufanya hivi. Mimi naamini kwenye maisha yako ina Richi kuna mengi umepitia kuliko hata hayo ambayo mimi siyajui nini ambayo umepitia na mpaka umefanya maamuzi upitie hivyo, uchukue maamuzi kusema kwamba unataka ku move on na umeshatangaza mimi nime move on, tumeachana. Lakini kumbuka ndoa ni process. Hata waliofungisha ndoa walikaa chini wakafuata process na mlifuata mkakubaliana, ndio mkafungishwa nini ndoa. Kwa hiyo mimi nikuambie dada yangu Jacqueline, rudisha moyo nyuma. Narudia tena maneno niliyozungumza leo kupitia kipindi changu. Rudisha moyo nyuma. Kaangalia wale watoto. Kaangalia wajane wenzako ambao wameachiwa mali, wewe una. Wameachiwa mali. Wamezao walikuwa wakurugenzi, waheshimiwa, lakini kaangalia ule upweke. Ana mali, ana magari, ana pesa benki yake, kaangalia ule upweke wa ile tu, ile kauli ya baba kwenye nyumba, kauli ya mume kwenye nyumba. Asikwambie mtu baba atawe mpumbavu vipi, lakini ile kitendo cha kuona watoto wake kila siku inampa bado nafasi ya kuwa huyu ni baba.
Faraja.
Jackie, kaangalie. Kaangalie, nimekwambia tena hakuna baya, mimi naamini licha la kutendea wewe la kufikia maamuzi hayo. Kama kuchiti wanaume wote tunachiti.
Hata wanawake wanachiti.
Na wanawake pia mnatuchiti.
Kabisa.
Hususani sio wanaume wa mikoani mnatuchiti sana. Nenda zako Kongo, Burundi miezi miwili. Wengine hawezi kuishi na hali zao, anaenda na kuchiti.
Yeah, kweli.
Lakini hivyo ni vitu vipo ambavyo vinasemeka na vinarekebishika. Nikuombe Jackie, mrudieni Mwenyezi Mungu, rudini nyuma. Hivi vitu vinaishi. Angalieni leo mitandao yote ya kijamii. Story ni nyinyi.
Ni kweli.
Si hata kujua Richi kachangia tofali, simenti, kachangia kokoto, nondo. Hivyo unajua wewe na mume wako. Tena nikusisitize sana damu, nikuombe. Mwanamke aliyelelewa haropokagi vitu vya undani. Kwa sababu tunaamini kuna leo Hata muongelee vipi mume wako mabaya, lakini kumbuka ndo baba wa watoto wako.
na kesho.
Alitabadilika. Never ever. Alitabadilika, ndio baba wa watoto wako.
Wako.
Na bado mwanao ataitwa tu sijui nani nani Richard.
Ndio.
Sawa, haiwezi kubadilika ubini kule mbele. Kwa hiyo nikuombe sasa hivi kuwa kimya. Watu wengi watakuchokonoa, wajue sababu ni nini, ila ukweli ujue na Mungu wako. Kama mnaweza mkakaa chini mkalimaliza, limalizeni. Kimya kimya. Mimi nakuomba. Mimi siombi mwachane. Japo kuna watu wanafurahia sana, lakini nikwambie tu angalia nyuma na sasa hivi ulipo. Jackie yule yule ambaye kule na Jackie wa sasa hivi vitu vile tofauti. Umetulia, uko busy na biashara zako, unafanya mambo yako. Hata ile neema Mwenyezi Mungu, usiajabu hapo hizo nini zile mafuta yake yaitwa nini?
Jacqueline nini washa ile.
Washa na ile nyingine koji kisu nini ile mafuta yale ya maji. Su nini yanatoka. Huenda Mungu anakubariki kwa sababu kipawa hicho cha mwanaume aliyekupa. Tumeelewa vizuri eh?
Kweli.
Kwa hiyo nenda katafakari. Najua uwezo wa kusomesha watu wako unao, uwezo wa kulea watu wako kula unao, na jina pia unalo, followers unao, lakini sio hawezi kukupa furaha ya moyo wako.
Kabisa, kabisa.
Amka mama. Sisi Wazalamu tunasemaga mengine ulongege, mengine ugare kumgongo.
Kumgongo.
Angalia kile kinachokupa furaha. Jackie, hakuna kisichosemekana. Hao wanaokuja kuambia wanawake hivyo, waangalia umasingo mazo, wanakuambia mbona mimi nimeweza. Ndio maana wanapata depression, wanapata stress. Unakuta mtu ugomvi na mtu anagombana naye kila dakika kwa sababu asikwambie mtu kuamkia. Unafanya mchezo wa mwanaume unamkaa naye asubuhi, unauamkia, unauona.
Mbona wanawamkia?
Fanya mchezo nini wewe? Asikwambie mtu.
Hatari.
Tofauti na kufuata sehemu hoteli, kufuata mkoani. Unauamkia asubuhi, good morning, unauona.
Good afternoon unauona. Unapohitaji muda wote Unaupata.
Unaupata.
Ndio.
Ah, we asikwambie.
Lakini inasema.